Mutai one term. Mutai wewe ni one term. Susan Kihika two term. Mutai one term. Ndio wale watu huko. Safi. Wao ni askari wetu. Ni askari wetu.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to start by saying this. I am always an advocate for peace. And one thing I normally say is that our politicians, they always don't care. The politicians don't really care about who you are. They don't even consider who you are, where you come from, where you are going to, how you've been brought up, how you are surviving. They only care about you fighting for them. And if you try to look at everything that has been going on, politicians having goons here and there, you'll come to realize that politicians, unasikiaga tu kwamba watu wa mtu fulani wamepigana, watu wa mtu fulani wameuana, watu wa mtu fulani wameuawa, lakini haujawahi sikia kwamba mtoto wa mtu fulani ameuawa. Here is the catch. Every politician have goons. These goons are human beings. These goons are men. Men with families, men with wives, men with children. What happens when these goons now go and start fighting each other? For instance, politician A, let me give a good example with politicians that we know that they have goons. Johnson Sakaja's politicians, goons, eh? Let me give an example with that. Johnson Sakaja's goons have met with Susan Kihika's goons. Susan Kihika's goons are fighting with Johnson Sakaja's goons. And then in that process, two or three men, let me just say, for example, four people have died. Four from Sakaja's side and four from Kihika's side. What is going to be said is that goons were killed, not that politicians died. I'm bringing all that thing so that all of us can put in our minds that politicians don't care about your well-being. They are very happy while you're fighting for them, but they are very mad when you're benefiting, when you're not fighting for them. Today, something happened in Kericho, whereby the UDA, this one happened in the UDA's camp. In the UDA's camp, which is being led by William Ruto. There are two people. We have got Susan Kihika. Kihika ferried goons, her supporters, to Kericho. In that process, her goons met with the member of parliament from Kericho by the name Alfred Mutai. Walikutana katikati and then wakaanza kupigana kwa sababu hawa watu wa Susan Kihika walikuwa wamebeba rungu, panga and everything. Actually, hata gari ambayo walikuwa wamekomboa ilichomwa. Kwa hiyo harakati kuna wale watu ambao wamekufa, kuna wale watu ambao wamejeruhiwa. Akasikia Susan Kihika anasema kwamba wale watu ambao wamejeruhiwa wamepelekwa hospitalini.
Wapi kelele ya Mheshimiwa First Gentleman wa Nakuru Samburu? Wapi kelele? Karibu sana Mheshimiwa Samburu, First Gentleman. Karibu sana. Karibu sana. Mheshimiwa kutoka Bomet, First Governor Isaac. Na sasa watu wa Kuresoi North, tayari kwa mama.
Watu wa Kuresoi, Weka mikono juu.
Kuresoi oye!
Kila mtu mikono juu.
Weka tutam ya mama, tutam, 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 tutam. Twende nje. Haya, weka tutam, tutam.
Weka tuta, tuta. Kuresoi oye! Kuresoi oye! Chemelel ni fire si fire? Chemelel ni noma si noma? Wale wa Chemelel, weka mikono ya tutam, tutam, tutam. DJ, twende kazi DJ, twende kazi DJ, twende kazi DJ. Twende kazi DJ. Karibu mheshimiwa. Karibu Chemelel. Karibu sana. Mheshimiwa Kiptosha. Wanyatwa Ward. Karibu sana waheshimiwa. Karibuni sana. Wewe. Weka. Weka, weka, weka. Peperusha kofia. Peperusha kofia. Peperusha, peperusha kofia. Ni fire, si fire? Weka, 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 weka. Karibu mheshimiwa anamchezea kutoka Tanzania. Wewe. Kila mtu sawa. Wewe. Haya, DJ, DJ, DJ. Kuresoi ya Mheshimiwa Chelele, weka mikono mbili namna hii. Sema Igwe. Sema Igwe. Chemelel ni fire si fire? Ni noma si noma? Ochop chito kobure. Wakae chini ndio tuendelee na program. Karibu.
Watatu waliumia, lakini tumewapeleka pale hospitali Molo, na DG amepitia pale, ameona kila mmoja, na we shall make sure wametibiwa, na hata kama they need more than that, tutawapeleka Nakuru. Sawa sawa. Na mimi niwaambie asanteni sana kwa kuweka amani. Na shetani ashindwe. Shetani afanye nini? Ashindwe. Pepo baya. Si ndio hiyo? Kabisa. Si ndio hiyo? Mbio mbio, mlitoa mbio. Mkasema nyinyi ni wale wabaya. Nyinyi ni wabaya. Kwa hivyo hatutaki mtu analeta fitina tukiwa tunataka kusaidia wenzetu. Si ndio hiyo? Kwa hivyo wale wenye wameumia, niseme pole kwa familia zao, but tuko on top of it ku make sure wamepata ile treatment yenye wame need. Na nikiita Mheshimiwa MCA Kiptosha akuje aendeleze kutoka hapo, niseme shetani, shetani na aende one way. Haya, Mheshimiwa Kiptosha, karibu.
Now imagine this, that you as a person unajeruhiwa ama unapigwa mpaka unajeruhiwa kwa sababu unaenda kutetea mtu. Unatetea mtu kwa sababu amekulipa shilingi 100, shilingi 500 ama 1000, tuseme hata 500 tu, 3,000 tu. Amekulipa 3,000, uende ukampiganie, uende ukabishane na wapinzani wake. Alafu kwa hiyo harakati, wewe mwenyewe baada ya kulipa 3,000 unakuja unapigwa ama unauawa ama unajeruhiwa. Umepewa 3,000, 3,000 haiwezi ikatosha hata kulipa bili yako ya hospitali. Pengine umekatwa na panga, kwa sababu I've seen kuna wale watu ambao wamekatwa na panga, wengine wamepigwa na mawe, you know, all that. And then hii gari ambayo wamekomboa. Now the owner, let's assume that the owner, okay, because I know that the insurance is going to pay back. But what if the insurance fails to pay? You know, some of these things, sometimes they look sarcastic, eh? But ndo zinakuwaga kweli. Some of these things zinakaga ni kama we are, sometimes we look very mad, you know, we look as if we don't understand what's going on, we don't fathom about what is going on, what is happening. But the truth of the matter is, these things happen. And they happen while we are watching. Zinafanyika mbele yetu, zinafanyika kwa macho yetu, si wenyewe tukizitazama, si wenyewe tukiziona. And we can't imagine, we can't assume that they are not happening. We can't really assume that these things are not happening. These things are happening and we see them. So Susan Kihika na watu wake amehire watu serious. Nimeona mpaka anaitwa Wambui, anaitwa nani? The SG, not the SG, chair lady wa UDA. How do we call this lady? This chair lady wa UDA. This is what they used to do. Eh?
Hii kitu ilikuwa imefanyika, for those who are asking, imefanyika Kuresoi North. Kuresoi North, that is in Kericho County. Can we guys just understand? Because watu wametoka Bomet na wengine wametoka Kericho wakakutana katikati. Let me ask you. Wakati ambapo unaenda kupigana juu ya mtu, nani atakupigania? Aya, umeenda umepigana juu ya mtu, umelazwa hospitali. Familia yako haijui uko wapi. Because some situations like this, sometimes you normally find that even the families of the people that are involved sometimes don't even know where their family members are. It happens a lot. It normally happens. Inafanyikaga ya kwamba familia, hata familia zenyewe hazijuagi pahali ambapo watu wao walipo. Mtu amepigwa, ameuawa, familia yake hata haijui kama huyo aliuawa ama hata yuko wapi. Because ulitoka unaenda kazi. For instance, let's say for example you are staying in Nairobi or you're living in Nairobi, or maybe ulienda town kufanya kazi Kericho, anywhere tu, and then you've been working under a certain politician without your people knowing where you are. They only know end month ikifika unatumia, unawarusha kitu, ama pengine unakosa kurusha, but they don't know the exact place where you're working. And then by bad luck you die. You are staying alone, you are not staying with anybody. And then something happens and then you are killed. Do you really think that your family members will ever know? Because some of these people, these goons, they don't work with their IDs. Kwa sababu unasema kwamba mtu akitembea na ID, at least angalau kikiumana inaweza kuwa rahisi sana mtu kuwa traced. But now this one, you find out that it doesn't happen that way. What do you think is going to happen? Anyway, I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning this issue of attack. Susan Kihika together with her security attacking mtu wa UDA mwenzake by the name Alfred Mutai, and then hizo chaos, watu kuuana, damu kumwagika kwa sababu nataka ijulikane kwamba mimi I'm so much powerful than you are, ile chest thumping, I'm powerful than you are, I'm a governor, I'm a things like those normally happen. So let me know what you think, and also don't forget to click the subscribe button. You can also tell me where exactly you are watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bye bye.
Atĩ kũrĩ andũ marenda kũnyitwo nĩ thirikari. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marathiĩ makauga ĩ mĩcemanio yekĩrwo gwaku ũmenye rĩu ndũra guarantee ya security yaku, atĩ gwaku na no gũcinwo, atĩ ona no twĩke atĩa arĩa marathiĩ UDA. Andũ acio maranegena rĩ, nĩ tũramenya ũrĩa marenda. Mathiĩ makĩendaga kũrehe bunjo nĩguo manyitwo magĩe na sympathy. Unajua, tunajua vile wanataka. Wanataka waende watutukane, watukane serikali, watukane Muchina na wengine ili washikwe. Mimi nataka kuelezea NCIC, msishike mtu yeyote. Muchina ako sawa, tuko sawa, hawa ndio watu ya Ol Kalou. Na hawana fitina na mtu, hawana fujo na mtu. DCIO, wachana na hawa watu. IG Kanja, usishike mtu yeyote. Na kama Kanja utashika mtu ama NCIC mtashika mtu yote, ni kumaanisha nyinyi mnafanyia upinzani kampeni. Sisi hatutaki mtu yote ashikwe. Mtu aseme ile anataka, hawa watu wataamua. Kana tiguo inyuĩ nĩ mũtiũĩ. Nĩ mũtũra mũgũkorana na ĩrĩa mũkũrĩa. Mathiĩ marumane ngari igũrũ, mathiĩ mere andũ arĩa makwenda, no twera IG Kanja na twera DCIA na mũnene wa NCIC matikanyite mũndũ wothe. Meke ũrĩa makwenda, Mauge marĩa marenda na matikanyitwo. Na wona manyitwo mumenye nĩ tũkũmenya inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ mũrekera upinzani campaign nĩ ũndũ wa nchi cia Kenya.